Baba Levo fundi majumba tayari ameshafika kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari. Inakuwaje mkubwa?
Bwana poa
Kama kaa. Hongera sana Baba Levo.
Bwana toa kijana. Bwana Kigoma mjini inaenda kusimama upya, tuna imani na wewe. Safi sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Asante baba.
Utaokota, wasaidizi wangu watakuona, utaokota.
Haya, haya, hana shida.
Mambo ni mazito. Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwa mara nyingine tunakutana nikiwa katika harakati za kupambania, kuitetea na kupigania nchi yetu ya Tanzania. Mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, nimepewa nafasi na wajumbe, kisha nikapewa nafasi na viongozi wa chama changu cha Mapinduzi ili kwenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa utakaofanyika Oktoba 2025. Kwanza kabisa nawashukuru sana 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 viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuona nafaa kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi katika jimbo la Kigoma mjini. Najua tumepita katika changamoto nyingi, tumepita katika hekaheka nyingi ili kuweza kufikia hichi ambacho tunaenda kukifanya this time. Samahani kidogo kaka, na tamani King D, acha vurugu basi kidogo, au sio? Kwanza kabisa nawashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025 kwenda 2030. Mimi nitakuwa mgombea katika jimbo la Kigoma mjini na ninaamini kwamba nitaenda kukutana na upinzani, na moja kati ya wapinzani ambao nawategemea kwenda kukutana nao atakuwa ni Zitto Zuberi Kabwe. Nikasema nitumie maiki hizi kumtahadharisha Zitto Kabwe kwamba muda umefika, watu wa Kigoma wanaamua, na sasa ni yeye achague aje ili nimshinde adhalilike, au akimbie alete yoyote ambaye namuona atakuwa kwake. Ndo tunasema kiberenge. Kibana kiberenge huwa kinatangulia mbele. Narudia, aje yeye, kwa sababu watu wa Kigoma mjini tayari wameshaamua kwamba saa 5:30 tunatakiwa tumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Tanzania ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, tutamkabidhi jimbo saa 5:30. Tafsiri yake ni kwamba watu wa Kigoma watatoka mapema kwenda kupiga kura. Watu wa Kigoma watahakikisha tunaumaliza mchezo kabla ya kufika saa 6. Tumekubaliana saa 5:30 tutakuwa tumeshamaliza kazi. Kwa kutumia maiki hizi na vyombo hivi vya habari, naomba niwaambie Watanzania wote, watu wote ambao wanaishi Kigoma mjini, wapiga kura wote wa Kigoma mjini, tujitokeze kwenda kupiga kura ili tufungamanishe adhima yangu nilionayo, lakini pia adhima yao walionayo ya kuhakikisha tunapata maendeleo katika jimbo la Kigoma mjini. Njia pekee ya kupata maendeleo kirahisi, cha kwanza ni kuhakikisha tunapiga kura. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kusema yule kashashinda kwenda kupiga kura. Wewe kijana, wewe mama, wewe baba, wewe bibi, wewe babu, twendeni tukapige kura Oktoba ili tumalize huu mchezo mapema. Lakini cha pili, tuhakikishe tunampigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha, ili ninapoenda kuomba miradi mbele yake niwe na confidence za kutosha, kwa sababu nitakuwa na mtaji wa kutosha ambao nimempa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Najua watu wa Kigoma wanampenda sana mama, watu wa Kigoma wanamheshimu mama, watu wa Kigoma wako tayari kwa mama. Kinachotakiwa sasa ni twende tukapange foleni kuhakikisha tunaifunga hii kazi mapema. Nipigie kura, mpigie kura na mama, kisha wapigie kura madiwani wa kata zote za Kigoma mjini itakapofika muda wa kupiga kura, ili tushinde kwa pamoja. Narudia tena, namuonya kaka yangu, my brother Zitto Kabwe, hii inaweza ikawa ndio njia pekee ya yeye kwenda kustaafu siasa, kwa sababu watu wa Kigoma wameshaamua.
Kilio kilikuwa ni kikubwa, Baba Levo kakatwa, Baba Levo kafanyaje, kikawa ni kikubwa, kila mtu analia. Baba Levo anarudi na watu wa Kigoma wako tayari kumpeleka bungeni. Hakuna mtu yoyote anaweza kutuzuia tunapoamua Kigoma jambo letu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma juu yangu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wa Kigoma wameamua, na yoyote atakayetokea mbele kuzuia maamuzi ya watu wa Kigoma, aibu itamkuta. Aibu itamkuta. Tumekubaliana hivyo, na mapokezi ya Kigoma yataenda kufanyika Jumatatu saa 8 mchana pale airport. Naomba mtu yoyote mwenye pikipiki, mwenye baskeli, mwenye gari, mwenye ambaye anatembelea bajaji, anayetembea kwa miguu, wote tukutane airport Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 8 hapo katika uwanja wa ndege wa Kigoma mjini. Njooni kwa pamoja, tutembee kwa pamoja, twende tukaijaze fomu ya serikali kwa pamoja. Mwisho, naomba ombi hili liwafikie watu wote wanaopiga kura katika jimbo la Kigoma mjini. Tumekubaliana tukutane asubuhi saa 12 siku ya kupiga kura ili tumalize kazi saa 5:30. Tumekubaliana kumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini saa 5:30. Kwa pamoja dhamira yetu tulionayo tutaifanikisha. Naitwa Baba Levo, baba yake na Levo, Baba P, mheshimiwa ambaye nimebakiza siku chache tu kuapishwa. Tukutane Kigoma mjini, focus na Kigoma mjini, na watu wa Kigoma wana msemo wao sasa hivi wanasema mapema tunamaliza kazi. Ndugu waandishi, kuna mtu yoyote ana swali kwenye hili? Karibuni.
Kwa atakayeona hii akahisi kwamba labda mbona kama Baba Levo anaanza kampeni wakati mwenyekiti wa chama chake hajatangaza kwamba kama chama kipo kimeanza kampeni.
Mimi nachokisema naeleza namna ambavyo tunaenda kufanya mapokezi Kigoma mjini, na watu tumeona hata mwenyekiti wangu alivyokuwa anakwenda kuchukua fomu alikwenda na mapokezi na kila kitu. Huwezi kuzuia shamla shamla, na kama kuna mtu kazi yake ni kuzuia shamla shamla katika mji wa Kigoma, basi atateseka sana msimu huu. Kama mtu yoyote lengo lake ni kuzuia shamla shamla kwa watu wa Kigoma, basi atateseka sana msimu huu. Nataka niwaambie waandishi wa habari, mimi ndio Mandela wa Kigoma. Kumbukeni Mandela alifungwa jela, alivyotoka jela akagombea akawa rais wa South Africa. Mimi nimefungwa jela, nimetoka jela, nagombea jimbo la Kigoma mjini na nitakuwa mbunge wa Kigoma mjini inshallah. Mungu ni mwema. Nimepigiwa simu na viongozi wa dini tofauti tofauti, nimepigiwa na mashehe wako tayari kuniombea ili kunikinga na baya lolote ambalo linaweza likanikuta. Nimepigiwa simu na mapadri, wachungaji, wote wako tayari kuniombea ili kunikinga na mabalaa yote, na Mwenyezi Mungu aweze kuniepusha na mabalaa yote ambayo yanaweza kunikuta. Huwezi kuzuia hizo shamla shamla. Ni muda wa shamla shamla umefika, na niko tayari kwenda kuzipigania kura za mama yangu Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Kigoma mjini, kwenda kupigania kura za madiwani wangu ili tuweze kushinda manispaa ya Kigoma mjini, na kwenda kujipigania mimi mwenyewe, kipenzi cha watoto wa Kigoma. Unajua watoto wa Kigoma lika la kuanzia miaka 26 kurudi mpaka 15 mpaka 18 ni umati mkubwa uko pale. Kwa hiyo naamini 100% nina mtaji wa kutosha, lakini pia nina mtaji wa kutosha wa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka 4 kazi aliyoifanya ni mtaji tosha wa kuweza kumnadi vyema na kuweza kuvuna kura zote za Kigoma mjini. Mama amefanya kazi nyingi, mama amekutana na miradi migumu, amepambana nayo. Mama ana haki kabisa kabisa ya kuitwa tunasema mwanamke wa shoka. Dr. Samia Suluhu Hassan ana haki zote za kuitwa mwanamke wa shoka kwa sababu amekutana na miradi migumu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini amepambana nayo kuanzia na SGR amemaliza, amepambana na sasa hivi ameiconnect Kigoma, tunaelekea Burundi, lakini tunatokea Tabora tunaelekea Kigoma mjini, tunatokea Tabora tunaenda Mwanza. Lakini mama pia ameweza kumaliza mradi wa umeme, mradi ambao ulikuwa unawatesa wa Tanzania, mradi ambao ulikuwa umewekwa kama sasa hichi ndo kigongo chake, lakini mama kigongo kakibadilisha kama mkate kuweka kwenye chai. Kigongo kimekwisha, Kamaliza mashine zote 9 zimewaka na tuna uhakika 100% wa umeme wa kutosha katika nchi yetu ya Tanzania. Yale mambo ya umeme wa mgao hayapo tena, na sasa hivi watu ni kujimimina na viwanda vinafunguliwa. Sasa hivi Kigoma tuna viwanda vya simenti, tuna viwanda vya maji, sasa hivi tuna viwanda vya magodoro, tunaenda kufungua viwanda tofauti tofauti. Kwa nguvu ya pamoja ya mimi na mama yangu Samia Suluhu Hassan, tuna uhakika jimbo la Kigoma mjini tutamaliza kazi mapema saa 5:30.